Wito umetolewa kwa serikali kuu na ile ya kaunti ya Mombasa kuingilia kati na kusaidia kuziwezesha familia za kurandaranda mtaani kujimudu kimaisha. Akizungumza alipokuwa akipewa chakula katika uwanja wa Makadara na muhisani Emma Chichi kutoka eneo la Mshomoroni, mmoja wa wamama hao katika familia za kurandaranda kaunti ya Mombasa amesema wako na ujuzi mbalimbali ambao walifunzwa na shirika la Wema Center. Aidha, amesema wako tayari hata kujiunga na makundi ya watu watano ili wapewe miradi ya kuwasaidia kujiinua kiuchumi.
Tuletea chakula pia tumeshukuru, maanake wakati wa holiday kupata chakula ama kupata mkate inakuanga ni shida kwetu, so tumeshukuru pia kutuletea ile chakula, ila kama kuna unaweza kuorganize, si lazima utoe kila huwezi kutumaliza kwa siku moja ama kwa mwezi mmoja, no, but kuna ile ya kusaidia watu like unaweza kuunganisha kama watu watano ukaekea kitu akafanya. Okay, tuko na ujuzi tulifundishwa na Wema Center, tunaweza kushona mati, tunaweza kushona shanga, lakini kupata ile capital, maanake unaenda Bangaiza unapata 200, 200 zenyewe hazitoshi wewe na mtoto, inabidi ununue kaunga upike.
Mama huyu ambaye jina lake tumebana anasema anapitia changamoto sihaba katika maisha ya kurandaranda huku watoto wakinajisiwa na kupotea kiholela.
Pia challenge nyingine tunapatanga ni kutokana na hao watoto wadogo, si wa kiume si wa kike, wanarukiwa, wengine wananajisiwa. So si kitu ati naongea ati ni kitu haijatokea, pia ishaitokea kwa msichana wangu mdogo alikuwa na miaka 5,
Oh, so sorry. So sorry.
alichukuliwa mahali baada ya ile rape, alichukuliwa akawa yuasaidika. So ile kutuletea chakula ni nzuri zaidi, lakini kibaya zaidi ni kuwa sisi tuko sawa, lakini watoto kama hawa wanakuwa katika tabu. Mtoto akikupotelea kama miezi 2 3 inakuwa shida. Hapa tumepoteza watoto karibia watoto, nafikiri juzi hata mtoto mwingine amepotea. Sasa hii naongea ni 3 days, watu wanateka ni siku ya 4, so wanachukulia ile advantage ya kuchukua mtoto, twende nikakununulie chakula, unapata mtoto ameenda kabisa.
Advantage. Anaenda naye.
Tumepoteza watoto sasa hivi karibia 6, na tukijaribu hata mtoto akinajisiwa, ukijaribu kwenda police station, sisi hatunanga haki, yeah.
Hamna haki.
So unapata mapolisi wanawauliza kwa nini mko pale nje, kwa nini hamna familia you see?
Kwa upande wake Emma Chichi ambaye alitumia maadhimisho ya siku yake ya kuzaliwa kuwapa chakula familia zisizobahatika katika eneo hilo, ametoa wito kwa serikali kutenga japo kipande cha ardhi ili kuwajengea makazi.
Leo ni birthday yangu, I'm turning 38. So nikaamua I'm going to celebrate this birthday in a special way to nipike chakula, then nilete kwa ndugu zetu ambao wako hapa kwa street ambao hawajasherehekea Krismasi, hawajapata mtu kualika. So nikaamua mimi kama birthday yangu being Boxing Day, nitapika chakula nije nisherehekee na wao. Message yangu kwa serikali ni kwamba hawa ni ndugu zetu, japo hawana ule uwezo wa kukaa kwa manyumba zao. Ningeomba serikali wakumbuke, wakumbuke hata hii area hii naona ni area kubwa, wanaweza tu wajengea ili ndugu zetu kwa wape mahali wako na watoto wawe wana mahali makazi mazuri. Kila mtu, everyone deserve kuwa na maisha mazuri, ni vile tu hawana uwezo.
Ali Vincent, Benvin TV.